Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Naam, mtazamaji wa Mwanamteule Media, karibu katika mjadala huu mfupi ambao nimefika katika familia ya Bwana Kesi ambaye ipo katika kata ya Misheni katika wilaya hii ya Sengerema. Kesi William.
Langi Rubasha.
Bwana Kesi ni mzaliwa wapi, anaishi wapi? Karibu sana.
Mimi ni kuzaliwa kwangu, nimezaliwa wilaya ya Geita Busolwa. Baadaye tukarejea, kuna mzazi wangu Sengerema alikuwa mfanyakazi. Basi baada ya kutoka kule Busolwa akahamia huku miaka kidogo kama ni mingi. Basi tumekulia hapa Sengerema. Baadaye akafariki, tukabaki sisi wenyewe wenye familia, nikabaki mimi na Mawazo ambao tukalianzisha sisi wenyewe wawili. Baadaye maisha yetu tulikulia Kijuka. Baada ya kukulia Kijuka tukahamia hapa Sengerema mwaka 2005. Nilikuja na mke wangu na mtoto mmoja ambao alikuwa Zawadi Kesi, alikuwa na miezi kama wiki moja 2005. Baada ya 2005 tulifikia Igogo kule tukapanga. Baada ya kupanga tulipanga miaka 5. Baadaye tukanunua hapa. Hapa nilinunua 2006. Tumerudi 2011, tumekaa hapa mwaka mmoja, tukawa tumefikisha watoto watatu. Tumeishi hapa mwaka mmoja. Tulipomaliza mwaka mmoja, mke wangu basi akawa amepata mwanaume mwingine, akawa amemtorosha. Basi mimi nikabaki na familia sasa niliyoitengeneza mimi mwenyewe mpaka sasa hivi 2024. Basi wameshakuwa watoto wakubwa tu, wengine wako kwenye kazi zao. Nimejitahidi sana kuoa ili watoto wangu wakue. Sasa hivi wameshakuwa.
Sasa hivi hajawahi kuwa na mawasiliano na wewe, pengine akikwambia mume wangu labda nirudi na nini, hajawahi kukwambia?
Yeye alishawahi kuniambia, lakini sasa kwa kitendo alichokifanya huwezi ukarudia, kwa sababu unaweza ukaja kukumbuka ukafanya maamuzi sio sahihi. Kwa hiyo sisi tumekuwa nyumbani tukiambiwa kwamba kitu ambao kimegoma kiache, usikilazimishe, tutafuta matatizo.
Kwamba bora kutengana kuliko kufika kwenye maamuzi pengine ya kuumizana, watu wanapigana, tunasikia watu wanauana.
Hilo ndo nikawa kabidi nikae tu sasa mpaka sasa hivi sina mke. Mke wa kwanza huyo alienda na kila kitu. Vyombo kila kitu. Basi
Na uligundua baada ya muda gani kwamba ametoroshwa? Ilikuwa katika mazingira yapi?
Mimi kugundua sikugundua. Kwanza alianza mama mkwe. Nilikuwa nikitoka kwenye kazi zangu, mimi ni mvuvi. Nikitoka kwenye shughuli zangu, si unatoka siku nyingi, unakuja kurudi unaambiwa mama mkwe alikuwa amekuja. Ila watoto ndo wanazungumza, mke wangu hakuniambia. Kumbe yule mama mkwe kipindi kile anakuja alikuwa anahamisha vyombo kidogo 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 kidogo. Baada ya kufika hapa nyumbani, mke wangu hiyo siku nilikuwa nimemwachia 200,000 kwamba nikitoka kule tuje tuanze shughuli zingine, nipumzike na hiyo shughuli. Basi nilipotoka kule, ile pesa nilikuta ilishapungua, kakabidhiwa 100,000 na kwani kuna vyombo hata kimoja ndani? Vyombo hakimo. Tatizo ni nini? Mama harudi. Ndo niliamka sasa kwenda kuangalia ndani, nilikuta kila kitu hamna, nguo zake kila kitu hamna. Ndo niliamka safari sasa kwenda kufuatilia alikozaliwa. Nilifika nikakuta hayupo, nilikuta mtoto mmoja aliyeenda naye. Basi mama mkwe aliponiambia, baba, mimi mtoto wangu kwa vile ametoka kwa amekuachia watoto wako, ina shida gani unihangaishe mimi? Anza maisha mapya. Naye akanipa ushauri huo. Basi na mimi nikatoka kwa nikaanza maisha mapya. Bahati nzuri nikamkuta, nikasikia mwanaume ambaye alikuwa anataka kumchukua ndo yule pale. Yule baba nilifika nikamueleza, basi yule ni mke wangu, kwa vile umeamua kumchukua, basi nendeni mkaishi, usije ukawa na wasiwasi. Kwa na mimi nimeshaanza maisha mapya.
Kwa sasa umesema kwamba ni kama miaka 4 huko unaishi peke yako, unaishi maisha ya wewe na watoto wako.
Watoto wangu.
Alikuachia watoto wangapi?
Niachie watoto wanne.
Watoto wanne.
Mmoja.
Mdogo alikuwa na umri wa miaka mingapi na mkubwa akiwa na umri wa miaka mingapi wakati anawaacha?
Mkubwa alituacha, mkubwa alikuwa na miaka 5. Wa pili alikuwa na miaka 4.
Watatu alikuwa na miaka 3. Wa nne sasa alienda na mimba. Ndo haka ka kijana baadaye alikuja kujifungua akakaleta. Basi nimekuwa nao ukienda shughuli zako. Kwa mfano kama mji huu niliwaacha, nikanunua kila kitu, mazingira, kila mtoto walikuwa watatu, nilikuwa nanunua kila mtoto debe moja moja. Na debe moja la dagaa na 20,000 ya matumizi, unauachia ule ule mji, unaenda kwenye shughuli zako.
Unawachia majirani wanakutazamia familia yao.
Tazamia na majukumu yote na chakula ninaacha. Nikirudi nikitaka kuondoka nafanya hivyo hivyo. Baadaye huyu baba akaniambia kwamba basi inatosha, angalia kwingine. Niliwachukua nikapeleka Butundwe kwa shangazi.
Kwa maana kwamba mpaka huyu jirani yako yeye akasema kwamba na mimi siwezi nikatoa msaada, tafuta kwingine.
Basi imetosha, nimekusaidia na mimi kweli nikaona umenisaidia. Basi nikatoka pale, kabidi sasa hapa nihame. Nilikuwa na kuku nyingi sana kipindi hicho, wizi haukuwepo. Zile kuku nikazifungulia tu mlango, zikawa zinaingia usiku, asubuhi zinatoka, mpaka miezi kama 4 5. Tukahamia Butundwe sasa. Hapa nikawa napita tu pa kuangalia kuku, nasafiri. Sasa zimefika siku nikapata mke huko, nikaoa, nikaja naye. Lakini maisha aliyokuja kuishi na watoto hayakuwa ya msingi. Ikabidi nimwambie tu mama, basi nenda, sio watakuwa. Basi mwisho wamekuwa sasa, nimeamua kusitisha mpango wa kuoa tena sasa.
Umeeleza kwamba wakati anawaacha mdogo alikuwa na miaka kama 4, mkubwa alikuwa na miaka 4, alikuwa na miaka 5. Kwa sasa na miaka mingapi?
Sasa hivi ana miaka 19.
19. Ni mtu mzima sasa.
Mwingine na miaka 18. Mwingine na miaka 17. Haka ka kijana kana miaka 14. Basi
Sasa turudi katika mwonekano wa matukio haya. Vipi watu wanakuchukuliaje huko kwamba yeye tu anakaa na watoto wake na nini? Labda pengine ni namna gani ambavyo wanakuchukulia?
walizungumza sana hapa katikati, ikasemekana kwamba kwanza ilisemekana kwamba sipendi mwanamke. Kasema kwamba labda kwamba hapendi wake zake, lakini unampenda, lakini unakuja kumchukia kwa kitendo anachokifanya cha familia, inabidi uachane naye. Wakanisema sema sana kwamba labda sina nguvu, nikasema hiyo ni sawa, yote mambo tu. Basi tukahama huko, nimekuja hapa ikasemekana mimi ni mpole mno, nazidisha sana upole kwa mke. Nikasema sawa, nazidisha, lakini hakuna binadamu anayeishi kwa kupigwa. Kupigwa sio kufundisha. Kwa hiyo mkae mkijua hilo. Basi nilipochukulia maisha yangu, mniache niende hivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ulivyonikuta hapa niko hivyo hivyo.
Ndio. Vipi, ni madhira gani muda mwingine ambayo unayapitia sasa kwamba kuna muda utahitaji mtu akuandalie maji ya kuoga, mtu akufurie nguo, sawa, huduma zote ambazo anazifanya mke, unajimudu namna gani?
Nilifanikiwa kuzaa watoto ambao wananisaidia kila kitu. Kwa sababu yani mimi sasa hivi ni kuangalia chakula kimo ndani, walaleje. Tukikoswa basi na wanajua nyumbani ni sehemu ya maisha.
Ni sehemu ya maisha.
Mpaka sasa hivi tunaishi hivyo hivyo. Wakifukuzwa shuleni, kwa mfano kama sasa hivi kama wahela umenikatikia, jana walifukuzwa shuleni kwa ajili ya mtihani, lakini nikamwambia jitahidi tena urudi kwa shuleni. Wakikufukuza tena endelea kurudi kwa tu mpaka mradi shida yetu ikamilike. Ipo siku labda watakusamea uendelee na masomo. Na mpaka sasa hivi ameshaenda shuleni.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka unisaidie Bwana Kesi. Dunia ya leo watu wamejikuta wana visasi mioyoni, wana kama hivyo ulivyokuwa unaambiwa kwamba mtu amekosana na mwenzi wake kama hivyo ambavyo alitoroshwa kutoka kwenye mikono yako. Mtu anaanza kuwinda, amepelekwa wapi, wanaenda nafanya mambo ya ajabu huko. Kuna watu wamepigana, wamesababishana virema, kuna watu mpaka wameuana. Nini ambacho tujifunze kutoka kwako na wito wako ni nini? Ujumbe ambao unataka kuwapa watu?
Unajua watu wanataka kuwapa kitu kimoja, tujue kwamba mwanamke unapooa ujue mtoa kwa watu. Tabia aliyofundishwa na wewe uliofundishwa kuja kuzilinganisha ni ngumu. Japokuwa ikitokea kutengana, mtengane tu kwa usalama. Kwa mfano kama mimi hapa, Aliniuzi, lakini huwaga anakuja, nasalimia watoto anaondoka. Mpaka sasa hivi, isipokuwa tu mwanaume yoyote au mwanamke yoyote katika ndani ya ndoa awe mvumilivu sana. Asiachukulie kama kile chakula. Uchukulie tu kwamba yale ni mapenzi, tukikosana basi aende na mimi nibaki. Utabaki kwa moyo mzuri tu. Usichukulie kwamba eti mpaka uweke na mimi huyu bwana, hapana. Utajiingiza kwenye matatizo ambao hayapo. Yaani kwa kweli na moyo mpana sana, kwa sababu mwanamke anapoondoka basi Mungu, ninasema tu kwamba Mungu, haikuwa haki yangu. Haki yangu kwa muda huo umetosha, siwezi kumpiga wala kumtu. Kwa hiyo sasa hivi nilishasimamia haki nilivyofundishwa na mzazi wangu kwamba kila mtu anaoa mke wa mtu mpaka sasa hivi. Hakuna aliyeoa mke wake kamili.
Kwa maana kwamba huyu alianzia kwingine.
Kwa hiyo tuwe wavumilivu tu. Unapooa mke wa mtu ujue umezini kwa mtu, naye alimuacha na alimuacha mpaka dunia tutakapoishi. Ndio hivyo tu.
Jambo la mwisho kabisa kwamba kwanza ni kushukuru kwa ushirikiano wako na kutenga muda wako kwa ajili ya mazungumzo haya. Mimi siwezi nikasema pole sana, nasema hongera sana, kwa sababu hiyo ni darasa na kwa watu wengine ambao wanakwazana kwenye mapenzi, kwenye haya mahusiano, kwenye maisha ya ndoa, lakini bado wanakuwa na vinyongo, wanawindana, wanapigana, vilema, wanauana. Ni sehemu ya somo. Kwa hiyo mimi nakupa hongera kwa sababu wewe umekuwa balozi mwema ambayo unawafundisha watu kwamba bora uhai kuliko mapenzi, kwamba mapenzi ama mahusiano ama ndoa ina sehemu yake, lakini uhai pia una sehemu yake. Ikifika watu wameshindana, basi kila mmoja anaweza akaendelea na maisha yake, lakini kwa amani. Nikushukuru sana Bwana Kesi
Haya, asante. Hata mimi hilo wazo niliogopa sana, maana nitakapoamka kumpiga mke wangu mpaka nimuue, halafu nimezaa naye tayari watoto wangu tena nimetengeneza vita na wao, kwa sababu watakuja wajue kwamba mama yenu alimuua baba yenu. Ina maana mimi tena watoto nimekuwa adui na watoto, labda na wao niwamalize
ili kufuta kisasi.
ili kufuta kisasi, kwa sababu na mama umemuua, mtoto unaye umezaa naye, sasa tafikia hiyo vita, kumbe baba ni jangili. Kwa hiyo vita na wewe unayo pale pale, utakufa tu na watoto wako. Hapo ndo ndugu mwandishi wa habari, na kushukuru kunitembelea hii familia. Ndivyo ndo tunavyoishi.
Mimi ni kushukuru sana Bwana Kesi na kukutakia majukumu mema. Asante. Mtazamaji wa Mwanamteule, kama ulivyosikia hapa nilikuwa nazungumza na Bwana Kesi ambaye mkasa mzima ametupatia na umesikia mengi ambayo ametuelezea hapa kwamba bora uhai kuliko mapenzi yanayotishia uhai, kwa maana kwamba yeye amevumilia na akapiga moyo konde na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akamsaidia na sasa anaendelea kuishi na watoto wake. Nimefika ofisi ya ustawi wa jamii hapa Sengerema. Bila shaka tutafahamu mengi kuhusiana na mwenendo wa madai haya ya kina mama kuterekeza familia na kukimbia. Tumekuwa tukisikia kesi nyingi za kina mama ambao wametelekezwa na waume zao. Sasa tunataka kufahamu hii. Habari za majukumu?
Nzuri ndugu mtangazaji, habari za kwako?
Ni njema sana. Tuingie moja kwa moja katika hiki mwenendo wa haya malalamiko ama kesi hizi ambazo labda mmekuwa nyie mkitia mguu moja kwa moja zinazohusiana na wanawake kukimbia familia na kuachia wanaume, zimekuwa zikitokea ofisini kwenu?
Ndugu mtangazaji, hizi kesi ni kweli zimekuwa zikitokea na naweza nikasema ni kwa takwimu tulizonazo sasa hivi ni kubwa kwa kweli ukilinganisha na wanaume kutelekeza familia zao. Ndio.
Na sababu kuu ambayo inapelekea watu hawa kina mama kukimbia familia na kwenda kuendelea na maisha mengine na mtu anakuwa huru kabisa, ni nini kwa madai yao walio wengi, labda ambao umebahatika pengine labda mwanaume kamtafuta kampata, labda wanakuja kutafuta suluhu, ni nini madai yao?
Ukizungumza na wanawake wengi wenyewe wanadai kwamba ni ugumu wa maisha, kwa sababu wanaona kama vile wanaume wengi wamejisahau katika majukumu yao kama kina baba. Kwa hiyo huyu mama inampa changamoto kubwa, na mwisho wa siku anaona kwamba na yeye atelekeze familia. Wengi wamekuwa wakizungumzia hivyo.
Na wengi ambao wamefika hapa wanapotelekeza hizo familia wanawachia na watoto ama wanaondoka na watoto?
Wengi nafikiri kwa takwimu zilizopo wengi wanawaachia wanaume watoto. Wenyewe wanakimbia, wanaenda wao kama wao, watoto wanamwachia mwanaume.
Ndio.
Na huyu unapozungumza naye inakuwa ni swala la kisaikolojia kwamba mtu yakavurugika sana, ama linakuwa ni swala gani, amegafirika kiasi gani, kwa sababu si kawaida huyu mama kuwaacha watoto wake wa kuzaa.
Mimi nafikiri kwa mazingira tulionayo sasa hivi ya hii sayansi na teknolojia, wengi unakuta labda ni matatizo ya kisaikolojia, kwa sababu tukizungumza matatizo ya kisaikolojia yako aina nyingi. Unakuta huyu mama pengine amepata vishawishi kutoka labda sehemu nyingine au kwa mwanaume mwingine. Kwa hiyo hicho kitu kwa kweli kinampelekea anafanya hivyo. Ndio.
Ndio. Na malezi ya hawa watoto mnapofuatilia kama ustawi wa jamii, inakuwaje watoto wakiachwa kwa baba, malezi yanakuwaje?
Ndugu mtangazaji, tunaweza kusema kwamba ili mtoto awe na malezi mazuri au awe na future inayoeleweka, malezi yanahitajika pande zote mbili, upande wa baba na upande wa mama. Kwa hiyo inapotokea kwamba na ni baba ameachiwa familia, kwa kweli inakuwa ni changamoto, na kwa upande wa malezi inakuwa ni kitu ambacho kinakuwa na changamoto kubwa, kwa sababu tunasema kwamba mama kama mama ni mwalimu, ni mwalimu wa kwanza katika malezi ya familia na watoto kwa ujumla. Lakini baba ni kama nyongeza, unaona. Kwa hiyo mama anapotelekeza familia anamtelekezea baba, kwa vyovyote vile wale watoto watakuwa wamemisi pakubwa sana kuhusiana na upande wa malezi.
Mara nyingi ustawi wa jamii mmekuwa mkishughulika na hawa watu ambao wanatelekeza familia zao, hasa kwa upande wa kina baba, ikiwa ni sheria na taratibu na miongozo inamhusu sana huyu baba, kwa maana kwamba akifikishwa kwenye vyombo vya mamlaka kama mahakama itamwamuru kwa mwezi uwe unalipa, uwe unatoa pesa za matumizi labda kiasi fulani. Sasa tukiangalia sura hiyo, huyu mama ambaye ametelekeza familia, jicho la kisheria ama utaratibu ama kwa upande wa malezi huwa anawajibika namna gani?
Kwa upande wa kina mama waliotelekeza familia na wenyewe pia wana adhabu yao, ambapo anapotelekeza familia, kwa mfano juzi juzi hapa tulipata mama mmoja ametelekeza mtoto mchanga wa miezi 2, lakini kwenye swala kama hili au changamoto kama hii huwa tunawasiliana na jeshi la polisi kwa ajili ya kupata alabi kwa ajili ya kumtafuta huyu mama. Lakini pia huyu mama anapopatikana basi apewe adhabu inayomstahili, lakini hizi adhabu haiwezi kulingana na baba aliyetelekeza familia. Kina mama wanakuwa na angalau adhabu yao inakuwa ni ndogo, lakini anapata yale mafunzo, pia anafanyiwa counseling ili kusudi aelewe yeye kama na mama nafasi yake iko sehemu gani na anatakiwa ajibike kwa lipi na lipi. Ndio.
Ndio. Tukirudi sasa kwa ujumla, matatizo haya ya kina baba ama kesi zinazowahusu kina baba kwa ujumla, iwe ya kutelekezewa watoto ama kutelekezewa familia, iwe ya kutendewa kitendo cha ukatili, kwa sababu sasa hivi wanatokea kina baba sasa wanaanza kuchomoza kidogo kuzungumza matatizo yao hadharani. Kwa mwezi mnaweza mkapokea malalamiko mangapi pengine, ama inakuwaje?
Ndugu mtangazaji, naweza kusema kuanzia mwanzo kabisa kwamba kwa kifupi kina baba walio wengi wanafanyiwa sana ukatili majumbani, lakini hawana ile hamasa ya kuweza kutoka na wenyewe wakazungumza wakapaza sauti zao kuhusiana na kufanyiwa ukatili. Sijajua changamoto iko sehemu gani. Ni aibu kuona kwamba mimi ni mwanaume sasa nitoke niseme labda nimepigwa au nimefanyiwa kitu kibaya na mke wangu. Ni wachache kwa kweli wanaweza kujitokeza, lakini kwa takwimu tulizonazo wengi wanaojitokeza ni wale labda waliotelekezewa hivi watoto. Lakini mtu anayefanyiwa ukatili wa aina nyingine kwa kweli kwa kina baba imeshakuwa ni changamoto, kwa sababu nikikwambia ndugu mtangazaji, tangu nimeanza hii kazi ya kuhusu masuala ya ustawi wa jamii nishawahi kupokea baba mmoja tu ambaye alitoka akapaza sauti akadai kwamba mke wake huwa anampiga. Lakini pia huyo baba alikuwa ni mtu ambaye ni msomi. Kwa hiyo sijajua Hii inasababishwa na watu kutokuwa na uelewa au ni aibu au ni kitu gani, lakini kwa takwimu kubwa tulizonazo kuhusiana na malalamiko ya kina baba ni asilimia chache sana. Ndio.
Nini wito wako tunapoelekea kutamatisha kuhusiana na hili, hasa kina mama ambao nao wanatelekeza sasa familia na wanakwenda huko na anakula chakula kinakaa kabisa kinywani na moyo wake unakuwa umetulia. Ujasiri huu, hebu tupate tamko lako kama afisa wa ustawi wa jamii kwa upande huu wa wilaya ya Sengerema.
Kwa wilaya ya Sengerema wito wangu mkubwa ni waombe kina mama wenzangu wanapopata changamoto yoyote ile wasitelekeze familia, bali wakae chini waangalie ni kitu gani ambacho kinaweza kikasaidia wakaepukana na hili. Lakini pia wito wangu kwa kina baba ambao wanapata changamoto au wanafanyiwa ukatili na kina mama, basi wajitokeze, wasione aibu, kwa sababu kumekuwa na ile watu wamekariri. Kwa mfano, ofisi za ustawi wa jamii ni kwa ajili ya kina mama peke yao au na watoto peke yao. Hapana, hizi ofisi zimewekwa kwa ajili ya jamii nzima. Kwa hiyo nitoe wito wangu kwa kina baba wasione aibu, wajitokeze, kwa sababu wanapofika hapa sio kwamba kila mtu atafahamu kwamba huyu amefanyiwa hiki na hiki. Wasione aibu, wajitokeze kusudi na wao wasaidiwe.
Wakati tunaelekea kutamatisha kabisa, katika swala hili la iwe kina baba kina mama, kwa sababu yeyote ana moyo lazima ataumia na kwa namna yoyote ile. Sasa wakati tunatamatisha kabisa hapa, kisaikolojia wanakueje hawa watoto mnapowaona ambao inaonekana kabisa kwamba mimi niliachwa na mama nikaachwa kwa baba, mimi niliachwa na baba nikaachwa kwa mama, na wengine wameshuhudia vitendo vya ukatili, kina baba na mama wamepigana, na wengine zimeripotiwa habari mbaya kabisa mpaka watu wameuana, upande mmoja. Watoto hawa wanamshuhudia baba yao sasa anabadilika kutoka baba mpaka kuwa muuaji, kutoka baba mpaka kuwa mtesaji. Kisaikolojia watoto hao wamekaaje?
Ndugu mtangazaji, kisaikolojia kwa kweli ya watoto wanaathirika, kwa sababu tunaamini hivi kisaikolojia, mtoto yeyote aliyepitia katika ukatili lazima na yeye aje awe mkatili. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tujue kabisa baba na mama tunapofanya vitendo vya ukatili, tunafanyiana vitendo vya ukatili mbele za watoto, tujue tunatengeneza taifa ambalo sio zuri, kwa sababu mtoto anapoona kile kitendo anaweka kwenye akili yake, kwa hiyo hicho kitu anatembea nacho. Kwa hiyo nitoe tu wito kwamba wazazi tuwe makini tunapofanya vitendo hivi vya ukatili, tujue kwamba tunatengeneza taifa la baadaye ambalo litakuwa sio taifa zuri. Tunaamini kwamba mtoto yoyote aliyeshuhudia ukatili lazima na yeye atakuwa mkatili baadaye. Kwa hiyo watoto kama hawa kwa kweli ni changamoto kubwa, lakini inapotokea hivyo ni wajibu wetu sisi kama jamii kuwaelewesha na mwisho wa siku kuwa kanseli katika masuala haya.
Nikushukuru sana Bi Consolata Magaka.
Asante ndugu mtangazaji.
Asante sana mtazamaji wa Mwanamteule Media, na tumefanya mazungumzo kama ulivyosikia, na nilikuwa na Bi Consolata Magaka ambaye ni afisa ustawi wa jamii. Mwendelezo wa kipindi chetu ambacho kinahusiana na kina mama kutelekeza familia. Kumekuwa na tabia ya kina mama ambao wanatelekeza familia na wanaachiwa wanaume zile familia. Haijalishi kwamba familia ile ina mtoto mmoja, watoto wawili, lakini ule muonekano wa baba wa familia, ile hali ya mama wa familia kumwacha baba wa familia na watoto, kwanza inadhoofisha malezi, kwa sababu familia iliyo na mama na watoto, hata kama mama katelekezwa, haiwezi kulingana na familia ambayo baba katelekezewa na mama amekwenda sasa kuendelea na mambo mengine yanayohusiana na maisha. Kwa sababu yoyote ile, kutelekeza familia si jambo zuri. Na hapa nimealika wadau ambao nitazungumza nao na tutashirikishana mambo kadha wa kadha, bila shaka yatakujenga. Hapa nina Afande Asha Mohamed ambaye yeye anatoka dawati la jinsia katika kituo kikuu cha polisi hapa Sengerema, lakini pia nina Mama Ngotezi ambaye nimemwalika hapa kama wageni wangu ambao watachagiza huu mjadala Na huyu mama nimemwalika hapa kwa sababu ni moja ya kina mama ambao wana umri mkubwa, lakini ni moja ya kina mama ambao wanaweza wakatupa mchango wa mawazo ambao unaweza kutuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nikianza na Mama Ngotezi, karibu sana katika mjadala huu.
Nashukuru.
Ndio. Tuingie moja kwa moja katika hiki ambacho leo tumekiweka mezani. Nini kinakujia kichwani unaposikia mama katelekeza familia, kamwachia baba katika zama hizi?
Ni kweli hali hii imejitokeza sana na hasa kipindi cha miaka hii, sio zamani. Zamani hapakuwa hivi, lakini sasa utelekezaji umeongezeka sana. Mimi nafikiri ni kwamba familia zetu au watoto wetu wanakosa mafundisho, wanakosa maelekezo.
Wapi hawa wanandoa ambao wanaingia?
Watoto au wasichana wetu. Wasichana wetu wanakosa mafundisho tangu awali. Watoto wanakuwa huria, ndio wale wale ambao wanatelekezwa wakati mwingine, hana wa kumwelekeza, na yeye anakuja anakuwa mwanafamilia, hana lolote la kuweza kuelekeza, basi inaendelea kuwa hivyo.
Yawezekana yakawa ni matokeo ya matokeo endelevu, kwa maana kwamba kwenye kizazi anachotoka huyu ametoka kwenye mambo yanayofanana na hayo. Hata leo sasa naye anaendeleza kile ambacho amekipata kutoka kwenye familia ile. Unamaanisha hicho?
Ninamaanisha hivyo, ingawaje ni sehemu ni kubwa sana, ina mapana marefu. Kuna mwingine anatelekeza, ukienda kuangalia chanzo unakuta kweli ana haki ya kutelekeza, labda ameugua, hajashughulikiwa, kwa hiyo anaondoka pale, anakwenda kutafuta nini? Matibabu. Basi na yule baba hamfuatilii. Kwa hiyo watoto mara wanabebwa, wanapelekwa kwa bibi yao mzaa baba, na unakuta naye ni mzee. Watoto wanakuwa wa kuzunguka zunguka, mwisho wanakuwa tunaita nani hawa wanaozunguka mitaani hawa, chokalaa. Na hiyo watoto hawa chokalaa, hatari yake wanakufa sana, tunapoteza taifa. Sasa basi, mimi nilikuwa nina mawazo, maana hili ninalo refu sana la kuzungumza mpaka tamaliza muda. Nilikuwa naomba kwamba serikali ingeweza kuweka mpango kama semina zingine huwa zinalazimika kwamba labda watu fulani waende semina, na hawa wasichana wangepewa semina na wavulana wakapewa semina, maana sasa imeshakuwa ni athari kubwa sana. Utelekezaji wa familia ndiyo chanzo cha kushusha taifa letu kimaendeleo kwa aina yoyote ile. Serikali ingeliangalia sana.
Kabla hatujaendelea, wewe ni mwalimu kwa fani yako wewe ni mwalimu mstaafu. Sasa ukistaafu, jina mwalimu na cheo hakiondoki, kwa sababu leo unajua kanuni unajua kanuni za ufundishaji na namna ya kumlea mtoto. Katika familia zetu unavyoona kina baba namna ya kuripoti haya matukio kwamba sasa nimeumizwa katika familia, na mama anavyoripoti katika familia, unafikiri kwamba huyu mama mpaka katoke kwenye familia yake, ukilinganisha baba anayetelekeza familia na ukalinganisha huyu upande mwingine wa mama anayetelekeza familia, mpaka mama akatoke kwenye familia yake, unafikiri wewe kama mama kuna nini hapo? Huyu kaumizwa kiasi gani mpaka mtu anatelekeza familia? Labda tuanzie hapo kabla tujaenda mbali zaidi.
Asante sana. Mimi katika uchunguzi wangu, maana haya mambo yapo katika familia, yawezekana yapo katika familia zetu, na nina uzoefu wa kuyaona kwa sababu nimekuwa mshauri wa ndoa kanisani miaka mingi. Nimekuwa mshauri katika ushauri wangu niliyoyasoma, unaweza kukuta kwamba sio upande mmoja tu wa kulaumu. Hatuwezi kulaumu tu akina baba, tunaweza kulaumu pande zote mbili. Zamani walianza akina baba, lakini kwa sasa hivi labda wakina mama ni zaidi. Mama Anaweza akavunja mji kwa sababu ya kutafuta maendeleo. Akaona amebanwa na nani? Na baba. Kwa mawazo yake anaona kwamba nikitoka hapa nitafanya biashara hii na hii na hii, nitalingana na fulani, nitafanana na fulani. Na hasa wasichana wetu ndoa hawajaziweka maanani, wanaona kama ndoa ni kitu cha kupita. Sisi wakati wetu ndoa zilikuwa na thamani, unaiogopa, unaiheshimu, unaitii. Lakini sasa hivi ndoa ni ya kuchukuana na kuachana kama wanavyochukuana. Sasa hapo ndipo napojiuliza alaumiwe nani?
Na kabla tujaenda mbele, unafikiri makosa ya uchumba, uchumba usio na afya, sijui kama inaeleweka vizuri, kwamba uchumba ni wa leo kama ulivyotangulia kusema, watu wamekutana kwenye basi labda Aris ama wapi huko magari yanayokwenda da, wamekaa siti moja, hatimaye mazungumzo hayo wanaenda kushuka kule, tayari ni wachumba, wamechunguzana hapo na wanaanza maisha kama baba na mama wa familia. Uchumba wa namna hii unaweza ukawa chanzo cha watu hawa kutokuwa na ndoa yenye afya kiasi cha kwamba hata kutengana kwao kuwe kwa kufumba na kufumbua.
Ni hakika kama watu wamekutana sehemu, wao wawili wana madaraka wao wenyewe, utakuta kwamba hata kama wana wazazi, wale wazazi utakuta hawana nguvu zaidi, kwa sababu hawezi kutamka jambo au akaweka sheria kwa mtu asiyemfahamu. Kijana kachukuliwa na msichana, tayari wameanzia sijui gesti, wameenda wapi, na kuzaa kutasubiri kwamba mpaka huyu ajipange vizuri. Ni kuchukuana na kuzaa. Tunacholenga pale ni mtoto yule. Yule mtoto anayezaliwa yule ndio anayepata mateso. Je, huyo mtoto anayezaliwa au wametengana aende wapi? Wakati mwingine kijana hana wazazi. Unaona? Sasa watoto wale wanapelekwa au mtoto anapelekwa kwa huyo kijana, ampeleke wapi? Na yeye anamchukua anampeleka kwa ndugu yeyote, kama ni bibi, kama ni nani, anamwacha hapo, na hata bila matumizi mara nyingi. Kitoto kikisha jitambua kwamba ninaweza nikatembea, katoto kanaondoka, kanaanza kwenda hotelini, kakipata chakula kule, sasa ndio jumla. Huyo ni chokoraa tayari. Kwa hivyo basi mimi nilikuwa nafikiria kwamba zile ndoa za kuthaminika ndizo zingetumika. Maana hata wale wanaomshughulikia yule mama na baba ili wawe wajenge mji watawajibika kumuonya, maana wameshirikishwa. Lakini kama hujashirikishwa, hata ile nguvu ya kumuonya kijana au binti inakuwa ngumu.
Nitarejea kwako. Nitarejea kwako mtazamaji. Mjadala wetu naona unapamba moto. Umesikia maelezo ya mama hapa, yeye anasema sasa ile habari ya kukutana na kuchukuana pengine inaweza kuwa chanzo cha watu hawa kutothamini hata hii ndoa ambayo wanaingia, kwa sababu kumwacha mwenza haoni kama ni gharama sana, kwa sababu hajatumia gharama kubwa kumpata pia. Nitarejea kwa mama hapa sasa, nielekee kwa Afande Asha. Kwa upande wenu kama jeshi la polisi kwa kitengo hiki cha jinsia, hebu tuone ni namna gani hawa watu wanakuja kuripoti. Ukiangalia mwanaume na ulinganishe na maumivu, unajua mtu ukimtizama hivi unajua kweli huyo ana haki ya kusema ameumia, kwa sababu hata haiba yake inaonyesha maumivu. Vipi kwa upande wa jeshi la polisi, watu hawa mwitikio hasa upande wa wanaume wanaripoti haya matatizo ya kuachwa na wake zao?
Kwa upande wetu jeshi la polisi, hawa wateja wetu wanafamilia, wanandoa waliotelekezwa ambao ni kina baba, mwitikio upo, lakini sio kwa kiasi kikubwa. Upo, hatuwezi kuulinganisha na wale kina mama. Kina baba wanakuja lakini kwa uchache. Wanakuja kwa uchache.
Na sababu tukiitazama, ukilinganisha na kina mama, kina mama mwitikio wao unakuwa ni mkubwa, na ukienda mbele kidogo unaweza kukuta tatizo linaweza kuwa upande mmoja ni kubwa, ila kwa vile haliripotiwi. Lakini tunaona hawa wanaoitikia kina mama wana Akipata shida hawezi kukaa nayo kifuani, anaona kwamba bora niliseme sasa angalau nipate kupumua. Na sijajua kama ndio sababu pengine akina mama kuishi maisha kidogo, Mungu anawapa maisha marefu, alafu kina baba unajikuta mtu anakwenda tu kwa sababu ni anakwenda kimya kimya.
Anakwenda tu kimya kimya.
Vipi mnapowaona hapa wanapokuja kuiripoti kina baba hao kwenye dawati la jinsia, ni hizi kesi hasa zinatokana na nini? Ni kina mama sasa kwa sababu wamepata pesa kidogo, baba hasikilizwi ndani, ni nini kwa uzoefu wako kama mtu wa dawati la jinsia?
Ndio, kwa hawa kina baba ambao wanakuja kulalamika sasa kuhusiana na masuala haya ya kifamilia, anakuja akiwa tayari ameshaumizwa na amechoka sana. Yaani anakuwa amechoka kiasi kwamba sasa amefikia hatua ya mwisho, na maamuzi ya kuja alikuwa anatamani kuyachukua toka mapema.
Hawezi kukaa na jambo.
Unakuta amekaa na jambo miaka 3. Anavumilia mpaka anavyokuja sasa kulitolea taarifa kwamba hili jambo limemshinda, anakuwa tayari amekwisha chelewa kabisa. Amechelewa mno. Unakuta sasa mama ameshaondoka, mambo yameparanganyika pale nyumbani, familia. Na familia nyingi zimeharibika sana. Na kutokana na haya mambo ya kukaa na vitu, kuta mtu anakaa na jambo, hataki kulishirikisha, hataki kulitoa. Baba anahangaika, anaona kama nikitoa kwamba mimi bwana nimetelekezwa au mke wangu ananifanyia 1 2 3, ananifanyia ukatili au ananinyima masuala ya unyumba. Kwa hiyo mwanaume anakuwa anaona kama vile atajidhalilisha, anaona sasa mimi ni mwanaume mwenye nguvu, kwanza kwa nini nilalamike? Kwanza kwa nini niwe nasema sema? Unajua wanaume sifa yetu sio kuongea ongea. Maneno mengi sana, umekuwa kama mwanamke bwana. Kwa hiyo yani anaona kwamba sitakiwi kuongea bwana, huko dawati la jinsia ni la wanawake tu bwana, ndo anatakiwa kwenda huko. Kwa hiyo anajikuta sasa anapokuja kuzungumza anakuwa tayari amekwisha chelewa na mambo tayari nyumbani kwake anakuwa ameshaharibika. Na tunavyozungumzia kuharibika, yanakuwa yameharibika hasa mpaka kunyanyuka kuja, ina maana kashindwa.
Na kuna kitu kimoja ambacho kwa mujibu wa kitabu changu ambacho ninakiamini cha dini, kinaniambia kwamba wanandoa hawa wakishindana watengane kwa muda, na katika kutengana kwa muda wanaweza kupata nafasi ya kuombeana. Kwamba mmoja akituliza akili bila kuchukua maamuzi ya siku hiyo hiyo ambayo imetokea tatizo, yawezekana akaona kwamba mimi nilikuwa na makosa, akapata nafasi hata ya kujirudi na kuomba msamaha, joto likiwa limeshuka kidogo. Sasa ukienda kwa upande wa kisheria na miongozo mbalimbali, hata kwa upande wa mihimili hii, kwa upande wa jeshi la polisi, unaweza kukuta ikifikishwa hapo linatafutiwa majawabu. Kuna faida yoyote kwa upande wenu kama dawati la jinsia kwamba watu hawa kwamba sasa hebu rudini kulingana na joto mnavyowaona, kwamba hebu rudini angalau mkajaribu kukaa kulimaliza kifamilia? Huwa kuna nafasi ya namna hiyo, ama likifika mnaweza tu mkapambana nalo ili bado bichi bichi?
Hapana. Ndio maana tukawa na hili dawati. Wateja kama hawa akija, hatusikilizi upande mmoja. Tutawasiliana na upande wake wa pili. Kama ni mkewe sasa anakuwa amesafiri, niko Musoma, niko wapi bwana, fanya uje huku, umetelekeza familia, mume wako yuko hapa, amekuja na watoto wako wanarandaranda, njoo tuzungumze. Kwa hiyo tunapeana siku, mteja anajikusanya huko, anakuja. Akija sisi huwa tunawasikiliza kwa ujumla. Tukakaa masaa, unaweza ukatoka saa 3 asubuhi ukajikuta hata mpaka saa 10 jioni unaongea na wateja tu, mara unawapumzisha wakakae kidogo, yani hivyo mpaka utakuta inafika saa 10 bado unaongea nao watu wawili tu. Tukishawaita pamoja sasa tunawazungumzisha kwa ujumla, ambapo kila mmoja sasa asila yake na sura inakuwa imebadilika na muonekano, kwa sababu tayari vile ambavyo vilivyokuwa vinamsumbua kaishavitoa sasa. Hata ile mionekano na ile asira ya mwanzo inakuwa tayari imepungua. Hawa watu wanakuwa sasa wako sawa, kwa sababu kile kalichokuwa nacho kinampelekesha kimetoka. Kwa hiyo sasa tukimaliza hayo yote tunawashauri, tukisha washauri sasa ndo tunakuja kwenye mambo ya msingi Kwamba we kama shida ilikuwa inakusumbua ni hii, mume wako yuko tayari kubadilika. Na we kama shida ilikuwa inakusumbua hii kwa mkeo, mkeo yuko tayari kubadilika. Watoto hawa 7, sisi tunaangalia nyinyi mlee hawa watoto 7. Na tunafanikiwa, ndugu mtangazaji, tunafanikiwa. Wateja wetu wakati mwingine huwa mpaka wanatupa na mirejesho. Kwa sababu baada ya hapo tunachukua namba za simu, tunakuwa na namba zao za simu. Kwa hiyo huwa wateja mara nyingi, wateja kama wao tunawauliza uliza. Vipi huko mumeo anaendelea? Anaendelea vizuri tu afande. Vipi huko mkeo? Bwana sasa hivi hamna matatizo. Unamwambia sasa mteja, bwana ukiona kama kuna kashida kokote, piga simu ujulishe ili sisi tuongee, tuzungumze. Tumeokoa. Kuna ndoa ambazo tumeziokoa. Japo haya mambo unajua hayawezi kuwa wazi Hayawezi kuwa wazi, ni mambo ya kifamilia.
Ni mtambuka.
Kuna ndoa ambazo tumeshindikana.
Sababu si kila mgonjwa anayekwenda hospitali anapona.
Anapona.
Kuna wengine hivyo kulingana na ugonjwa wenyewe. Mtazamaji, umesikia hiyo kutoka kwa Afande Asha, lakini pia amenikumbusha kisa kimoja. Nafikiri itakuwa ni Amerika Kaskazini, kwenye kati ya Brazil ama Argentina. Kuna basilika moja, parokia moja ya paroko moja ambaye alibuni namna ya kusuluhisha masuala ya yeye, akatengeneza chumba kidogo unapokwenda kushauriwa wanandoa. Kuna kitanda ambacho kinawatosha watu wawili kwa kubana, na kuna kijiko kimoja, sahani moja, meza moja. Wakienda kusuluhishwa pale, wakati wanasubiri kusolve mambo yao, wanapewa kile chumba. Migogoro ilikuwa inachukua siku 7. Sasa siku ya kwanza wanasuluhishwa, alafu wanaambiwa nendeni mkalale kwenye chumba hicho ambacho ni kina kitanda kidogo sana. Kimsingi kila mmoja anataka kulala kwenye kile kitanda, na kijiko cha kulia ni kimoja. Mkitaka mlie kijiko ama mkitaka mlie mikono ni yeye wenyewe wanatoa. Lakini mwisho wa siku baada ya siku 7 hakukuwa na usuluhishi. Wanandoa hawa mara nyingi walikuwa wanatoka na kuendelea na safari, kwa sababu ni joto tu lilikuwa limepanda. Sasa linaposhuka, kumbe hakuna migogoro ndani yake. Mwisho wa siku mambo yanakwenda vizuri. Nirudi kwa Mama Ngotezi. Tumemsikia Afande Asha hapa akizungumza kwamba kuna ndoa nyingine ambazo zinawezekana, zinashaurika, na kuna ndoa ambazo zinapumzika kwa amani. Kuna ndoa ambazo kimsingi hata ufanye jitihada yoyote zinakuwa zimepumzika. Sasa nizungumze na Mama Ngotezi. Kwa mafundisho ya dini, kila dini, kila dhehebu, kutengana kwa wanafamilia ni kosa. Na kukosa hivyo ndani yake tunakuwa tumekiuka sheria za Mungu. Na kukiuka sheria za Mungu zinazaa matunda yake ni dhambi. Na dhambi sasa inatoka kwenye kumkosea mwanandoa, inafika kwenye hatua ya kumkosea Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo muasisi wa ndoa, kwa sababu yeye ndo alifungisha ndoa kwa mara ya kwanza kwa mujibu wa vitabu vya dini. Sasa ni kipi bora kati ya hawa wanandoa? Kutengana ili kuzuia vilema na kuuana, ama kuvumiliana? Kwa sababu nyewe wazazi mmekuwa mkiwarudisha mabinti zenu kwamba rudi, nenda kavumilie, lakini hajui anachokivumilia ni nini. Kumekuwa na huo ugonjwa, sisi tumeshakula mahari, wewe rudi tukavumilie. Hujui ndoa ni kuvumilia. Hiyo habari ya kuvumilia mpaka inapelekea watu hao wanatiana vilema, muda mwingine wanauana, muda mwingine mtu anakuwa na jiridi, anakuwa na maumivu ya moyo. Yawezekana asipigwe, yawezekana asiuawe, lakini ukimfunua ndani humo sio mwili wake huo, amekonda kwa sababu anatembea na vitu ambavyo vinamuumiza. Wewe kama mzazi, kwa nini mnarudisha mabinti zenu bila kujua anachokivumilia ni nini?
Nashukuru. Mimi ninazungumza ambayo nimeshayaona. Huwezi ukazungumza jambo usilo lijua. Hawa wazazi utakuta ni watu wazima. Wakirudisha msichana au wakamwasa kijana arudi kwenye mji wake, maana hata vijana wanakimbia, watakuwa wameshaona na uhakika kwamba Hakuna uzito wa kuuana. Lakini wanapoona kwamba kuna athari, tangu zamani kulikuwepo kupumzisha. Unakuta kijana anaambiwa rudi nyumbani ukafikirie au ukaje na wazazi wako. Na binti naye anabaki pale nyumbani kwa matazamio na maelekezo na mafundisho zaidi tangu zamani. Pia hata dini ya Romani ninavyoelewa, maana mimi ni Romani na nimefunga ndoa na mume wangu miaka mingi.
Ni miaka mingapi labda tupate ushuhuda?
Tuna miaka tangu mwaka 1974 mpaka leo.
Tunaelekea miaka 50.
Miaka 50 tunataka kufanya jubilei, tunawakaribisha.
Hongera, tutakuja na Afande Asha pia ili tupate ushuhuda angalau katika hilo.
Sidhani kama kuna dini ambayo haina mapumzisho, sielewi, lakini Romani nina uhakika naweza mkapewa na muda wa kufikiria na kuelekezwa na wazazi na wao pia.
Ndio, mtazamaji umesikia Mama Ngotezi hapa na ametupa mfano kidogo kwamba kuna wenzetu wafanyakazi, kuna kitu kinaitwa sabbatical, kwa maana kwamba zile siku zote ambazo wanafanya kazi, pata angalau siku 28 za kwenda likizo na kupumzika. Sasa ukiona mgogoro umekorea sana, tafuta namna ya kusuluhisha, ikiwemo kupumzishana. Huyu anakaa huku, huyu anakaa huku, si kwa kutengana, ila kupata muda wa kutafakari, maamuzi niliyoyachukua ni sahihi. Kwa sababu yawezekana unaacha familia si kwa sababu umeumizwa, ila kwa sababu ya ujinga. Sasa kuna muda kwenye ukimya huo na utulivu unaweza kupata jawabu kwamba huu ulikuwa ni ujinga, hatimaye mkarudi pamoja ili maisha yaendelee. Tukiwa tunaelekea katika majumuisho, sasa nirudi kwa Afande Asha na baadaye nitarejea kwa Mama Ngotezi hapa ili tuweze kuona tunatokaje, kwa sababu sisi hatutafuti takwimu kwamba wameachana wangapi, kwa nini waliachana. Tunachokitafuta hapa, yeyote atakayefuatilia kipindi hiki kimjenge, kwa sababu wimbi hili joto la maendeleo mamboleo yameendelea kuzitenganisha ndoa, na moja sababu kama ilivyozungumzwa pale awali ni uchumi pia. Mtu anapopata hela, iwe baba anaota mapembe, hakumbuki kwamba huyu ni mama ambaye nimeanza naye maisha. Sasa anaona kwamba alivyovipata ni kama vimedondoka kama mvua. Hatimaye huyu mama anaanza kupata shida na nini na nini, mwisho wa siku anakosa cha kufia ni nini, anajiondoa mama taratibu, na ndoa inaanza kupumulia mashine sasa, na mwisho wa siku wanaopata shida ni watoto. Tumetangulia kutolewa maelezo hapa, lakini pia kuna kabla sijaelekea kwa Afande Asha, labda atusaidie mama hapa. Huu mchezo wa mzazi, wazazi hawa wana watoto watano labda, wapo wote wamebarikiwa uzao huo, wapo watoto watano, lakini hawaishi na baba na hawaishi na mama. Ukimkuta baba amechomekea vizuri sana, yuko vizuri sana, smart, lakini kumbe ni baba wa familia ambaye haishi na watoto wake, na mama naye yuko vizuri sana, nadhifu, lakini haishi na watoto wake. Hako kaugonjwa nako sio kwamba wametelekezwa, lakini kastaili fulani ni kama kakutelekeza hivi. Wameachwa kwa bibi yao sifahamu, wameachwa kwa mjomba sifahamu, wameachwa na wengine wamekwepa kidogo majukumu. Si kwamba wana uwezo mzuri wa kusomesha, lakini anaenda anampeleka shule ya hostel, si kwa maana ya kwamba anamtafutia elimu bora, ila apate muda wa kuenjoy maisha. Hizi staili hizi, ugonjwa huu unaoelekea kukomaa huu, hiki kipele ambacho kinaweza kikawa kansa, vipi tunaweza tukafika wapi kwenye swala zima la familia? Je, linaweza likatupelekea kupuuza familia na kuona maisha haya ya kuishi wenyewe na kujinafasi huko mtaani kama sehemu ya maisha?
Ndio maana pale mwanzo nimesema kwamba hili jambo ni pana sana. Hizi shule za boarding ilifikia wakati wa Nyerere akasema kwamba hizi shule za boarding zipungue kwa sababu baadhi ya watoto hawana maadili ya wazazi, hawana mapenzi na wazazi, yaani hawawathamini wazazi, maana kipindi chote hawakuishi na wazazi. Hicho kipindi tukakiona, na kweli shule zile zikapungua. Sasa naona zimekuja kwa kasi, sijajua wazazi wanazionaje, maana mimi sikupeleka watoto boarding. Nimeng'ang'ana nao, ingawaje wengi ni watumishi, lakini nimeng'ang'ana nao mwenyewe. Sasa hilo liko juu ya uwezo, isipokuwa mimi ninacho akiona kitu kingine,
Na kuna kitu cha pili ambacho, kuna jambo la pili ambalo niliuliza kwamba wewe ni mama. Sasa mimi na mke wangu tumekuachia watoto. Pamoja na kwamba tunatuma matumizi, mtoto unajua matumizi hayawezi kuziba gepu la mzazi. Mzazi ni mzazi, alafu na matumizi, kuvaa vizuri na kula vizuri nalo ni jambo jingine. Najikuta kwamba watoto sasa tumekuachia wewe bibi yao uishi nao ili tupate muda wa kufanya mambo yetu, mambo ya maendeleo. Majumba hayo tunayojenga na magari hayawezi akaziba sehemu ya mtoto. Sasa hako kamchezo ni kama kanakorea kidogo kwamba kwanza watoto wenyewe wawili, sasa mimi nikiwandoa nikawapeleka kwa bibi yao, ina maana nimebaki na mke wangu, wanasomea kwa bibi yao. Natolea mfano. Kuna mikasa ya namna hiyo na yenye kufanana na hiyo. Na fulani naye mtoto wako wangapi akileta pale watoto. Sasa wewe unaanza kuelemewa na majukumu ambayo ulikuwa umestaafu, umekoma, umebaki muda wewe wa kula bata na mzee. Lakini sasa unaingia kwenye majukumu mengine ya kuwaza mtoto kafukuzwa shule, mtoto kaponda kioo gari la fulani. Hizo stress zinaanza kukuvamia wewe. Tunataka tufahamu hilo. Wazazi hapa ni kama tunakwepa majukumu ama ni kitu gani hiki? Kwa sababu huo nao ni ugonjwa ambao unafanana fanana na wa kutelekeza telekeza huu. Japo aliyetelekezwa sio baba ama mama.
hilo jambo lipo. Watoto wengi wamepelekwa kwa wazazi ambao sio wazazi wa kuwazaa, mabibi, shangazi, madada. Lakini kisa ni wale wazazi wenyewe. Ndio maana nimesema kwamba kuna kuugua. Kama mtu ameugua, ameshindwa ile familia yake, akasaidiwa na bibi, dada, shangazi, hiyo ni kesi nyingine. Lakini sasa hivi utakuta wasichana wengi anakwenda kuzunguka, anakuja na mimba. Sasa bila kufikiria kwamba hii mimba pale nyumbani kuna baba, kuna mama, nani anipeleke kliniki? Na yule kijana aliyempa ameisha lala mbele. Sasa baba ndiye anyanyuke na binti wake ampeleke binti wake kliniki. Unakuta baba naye anakataa. Tena anaweza akakataa kijanja. Mama atapiga kelele, mpeleke tu, sijui nini. Baba analala mbele. Yule binti ataenda kule atafukuzwa. Maana manesi nao anataka baba na mama wa mtoto anayezaliwa.
Mahudhurio yale ya kwanza kwanza miezi mitatu ile angalau.
Lililobaki anaenda kuokota mtu kwa kumnunua au kumshawishi. Sasa unakuta kitu kama hicho kinaharibu tabia za watoto, wale watoto wanaotelekezwa. Hao watoto ndio wanatokea kuwa machokora, na hasa kinachoniuma zaidi, vifo vya hao watoto. Ukija Sengerema utawakuta, ukienda Mwanza wamejaa, ukienda Kahama wamejaa. Ni watoto hawa ni chanzo, vyanzo ndio hivyo.
Nitarudi kwako sasa ili tufahamu nini kifanyike wakati na kwenda kwa Afande Asha. Karibu sana, utupe sasa uzoefu kwamba kutokana na jitihada hizi ambazo mnazifanya kuwakutanisha hawa wanandoa na mwisho wa siku mnapata suluhu kwa ndoa ambazo zinawezekana, Zile ambazo haziwezekani tu. Kwa sababu hata serikali yetu tunazungumza kwamba ituletee maendeleo, kuna maendeleo yasiyowezekana. Serikali haiwezi ikanunulia wananchi wote magari, japo wananchi wanatamani kila mmoja aendeshe gari lake. Utayapaki wapi? Sababu itakuwa vurugu sasa. Lakini hata kama pangekuwepo pa kupaki, bado kuna vitu ambavyo haviwezekani pamoja na kwamba tunavitamani katika maisha. Umetueleza vizuri kwamba kwa hizi ndoa ambazo mmefanya jitihada na mkaziokoa, ni nini ambacho tuzingatie sisi kama wanandoa ili kuepusha msururu, kwa sababu furaha yenu si kusuluhisha migogoro. Furaha yenu ni kuiona jamii ina amani ili kupunguza hata haya matukio, kwa sababu bado nyie jeshi la polisi mnaishi na jamii. Hata wewe polisi unaweza kuwa na amani pale jirani yako anapokuwa ni mtu ambaye amenyooka, akili yake imekaa vizuri, unaona kwamba hata huyu jirani yangu ni mtu ambaye ni nzuri, kwa sababu unaweza ukatoka kwenye familia unaiona familia yako ina amani pia. Sasa kwa jitihada hizi ambazo mnazifanya kama jeshi la polisi kitengo cha dawati la jinsia, ni nini ambacho mnaishauri jamii izingatie ili tuepuke habari ya kutarikiana kirejareja, kwa sababu hakuna taraka hapo. Huyu ametoka kusikojulikana anabeba mzigo anaondoka, wengine mtu mwingine anatoka kama anakwenda sokoni, mwanamke anatoka, ndio inakuwa imeisha hivyo. Ni nini ambacho tuzingatie?
Mimi naona tuzingatie masuala ya kuheshimiana katika ndoa. Tuheshimiane katika ndoa. Baba atambue kwamba mkewe ni mtu mzima na ana akili timamu, anaweza kujisimamia na anatakiwa aishi katika mazingira ya upendo, asinyanyasike. Aishi katika mazingira ambayo yanamfanya awe na uhuru, awe na amani. Lakini pia mama anatakiwa pia atambue kwamba anatakiwa kujua kwamba yeye ni mlezi wa familia. Jukumu lake ni kubwa sana katika msingi wa kulea na kujenga familia yake. Lakini pia huyu mama anatakiwa atambue kwamba anatakiwa aishi kwa heshima, heshima yake binafsi, lakini heshima kwenye jamii na heshima kwenye ndoa ambayo anaishi. Kwa hiyo lazima aishi katika misingi ya kujiheshimu na kuheshimu kile alichonacho. Pili, tuzingatie, yani kitu ambacho tukizingatie ni masuala ya utandawazi. Masuala ya utandawazi, tunazo simu siku hizi. Kila mmoja mwanafamilia wana simu, baba ana simu yake, mama ana simu yake. Kwa hiyo tuangalie vitu ambavyo tunaweza tukawa navyo kwenye simu. Tuangalie simu zisije zikawa chanzo cha migogoro ya uvunjifu wa ndoa zetu. Na masuala ya uaminifu kwa ujumla katika hizi simu zetu, unaweza ukawa una chatting na watu, mwenza wako akaona kwamba hawa watu wanaweza akawa mmoja wao sio mtu mzuri kwa mke wangu, au mmoja wao akawa sio mtu mzuri kwa mke. Tukiwa kama wanafamilia lazima tuzingatie sasa, tuwe wawazi masuala ya simu zetu, tuwe na vitu vyenye limiti kwamba sasa hapa mimi ni mwanafamilia, vitu vingine ni lazima niviache. Kwa hiyo kwenye hizi simu zetu kuna vitu ni lazima tuviache tu vipite. Jambo lingine, masuala ya usawa wa kijinsia nalo limekuwa ni jambo. Masuala ya usawa wa kijinsia ni jambo na lenyewe linaathiri ndoa sana. Usawa wa kijinsia kwa maana kwamba mwanamke siku hizi na yeye anataka kujipambanua, apatafute pesa, wako bize kwenye kutafuta pesa. Kina mama tunawapongeza kwa kweli, wanazisaidia familia wale wenye kujitambua. Sasa kwenye utafutaji huu, akiwa akijipambanua kidogo akapata pesa kidogo, na zenyewe zinasababisha ndoa nyingi kuvunjika.
Pesa inamfungulia dunia.
Ehe, inamfungulia sasa, anakuwa yani anajiona kila kitu anakiweza, sherehe zote ndo mwenye kuchanga, akichanga ni lazima sherehe zote aende mjini hapa, mambo yanakuwa mengi sana. Kwa hiyo kina mama wenzangu na washauri, pamoja na kwamba tunatafuta kipato, tutafute pia kwa ajili ya familia zetu, lakini pia tuheshimu ndoa zetu, kwa sababu huwezi kujua riziki Mungu anayokupa, anakupa pamoja na Mumeo yuko nyumbani anafanya shughuli zake ndogo ndogo za ujenzi za nini, lakini wewe umejaliwa umefungua na duka na nini na nini. Usiringe sasa na hili duka, kwa sababu hili duka, riziki hii unayoipata hapa na mumeo, humo Mungu ameweka ya kwake. Ukitoka pale ukaenda kufungua ya kwako peke yako, utashangaa ufanikiwi kama ulivyokuwa kwenye ndoa yako. Kwa hiyo tutambue kwamba sisi ni wanafamilia, sisi ni kina mama, ni lazima tulee familia zetu. Na tusiwe bize sana sasa kutafuta pesa, mwisho wa siku tukasahau mambo ya msingi. Mambo ya msingi ndo tatizo kubwa, tunayasahau kabisa sisi kina mama. Anatoka asubuhi, anarudi saa 3 usiku. Ndo genge limefungwa soko mjinga. Saa 3 usiku. Watoto huku nyuma hujui walitoka asubuhi kwenda shule, wameenda, wamerudi, wamekula chakula cha usiku, unakuta kwenye TV. Sasa ratiba zao kuanzia asubuhi mpaka hiyo usiku ambao unarudi huzijui kabisa. Kwa maana sasa unaweza ukakuta unaharibikiwa na mtoto, kumbe kwa sababu pia ya kuwa bize kutafuta pesa ni. Kwa tutafute pesa tuwe na kiasi, tutafute pesa lakini pia tuzingatie kwamba sisi ni walezi wa familia. Baba yanaweza yakamchosha tu hata mambo madogo madogo ya mama kurudi usiku, hajali watoto, hajui kama watoto wameoga. Kuna vitu tu vinaweza vikawa ni vidogo kwenye ndoa yako vikaharibu ndoa. Baba akafikiria, mbona zamani mke wangu wakati alikuwa hauzi sokoni kule alikuwa anafanya hivi na sasa hivi hafanyi, sababu yuko bize. Kweli yuko bize, lakini naona turudi tuangalie sasa na watoto wetu, malezi, waume zetu nao wanahitaji kulelewa. Kwa hiyo tuwe na kiasi kwenye utafutaji wetu.
Kwenye kipengele hiki cha mwisho kabisa, wakati tunaelekea kutamatisha, kuna aina mbili kwenye haya mambo ambayo tumezungumza. Kuna moja, kuna wanaoweza kutengana kwa muda ili kutafuta suluhu, na kuna ndoa ambazo zimekuwa hivyo, akikaa peke yake anajiona amepwaya kama ulivyosema kwamba ise hapa nahitaji msaada wa mwenzangu, na mwisho wa siku simu zinaanza hivyo. Unajua kuna watu, si kila mtu anayesema kwamba nimemchukia sana huyu mwanaume hata kafe. Sio kwamba anamwombea hayo mabaya, kwa sababu kinachozungumza inawezekana ni mvurugiko tu, ubongo umepokea matokeo fulani ambayo sio mazuri, na mwisho wa siku akitulia, mambo yanaweza akaenda, inakaa vizuri. Sasa kuna jambo la kutengana ili baadaye wapate muda wa kuishi pamoja, lakini kuna jambo la kutengana kabisa kuliko kilema na kifo ambalo halizungumzwi, kwamba watu hawa kama wangekaa pamoja wanaweza wakauana ama wanaweza wakatiana vilema, kitu ambacho wangeachana. Kweli kuna jambo baya la kuachana, lakini faida yake bado tunawaona watu hawa wapo hai. Ni lipi bora hapo afande?
Yani ni bora kuachana kila mmoja akawa hai, kwa sababu haki ya kuishi kila mmoja anayo haki ya kuishi.
Kwa sababu kwenye kutengana hapa hatuoni mada.
Kwenye kutengana sasa ukang'ang'ania, ikatokea wakati kuishi kwako kukaisha, bora utengane uendelee kuishi, hata watoto kama wamebaki mtasaidiana, kuliko kuendelea kuwa pamoja mkasababishiana madhara katika maisha.
Mtazamaji, umesikia kwamba bora kutengana mkawa hai kuliko kuendelea kuvumiliana, alafu ndani ya kuvumiliana hakuna kinachovumiliwa, na mwisho wa siku inatokea vilema na vifo. Tumeshuhudia kuna matukio ambayo huko kwenye jamii, bila shaka tunapozungumza hivyo, kuna mifano hai ambayo inatokea. Kwa hiyo uwe balozi mwema ambaye unaweza kulifikisha hili pia kwamba haijalishi kwa sababu anavyoteseka anayeamini dini ndivyo anavyoteseka ambaye haamini dini yoyote. Yaani swala la ndoa halifuati dini fulani ndio inateseka sana, ama chama fulani, ama mshabiki wa Yanga sana, ama Simba sana. Hapana. Likija upepo huu ukija, unapita na mtu yeyote bila kujali mamlaka ama namna ambavyo yeye anaishi. Sasa tusikie sauti ya mama ili tutamatishe. Mama, unawaasa nini watoto wako huko? Kwa sababu tunasubiri tu kuja kula ubwabwa kwenye jubilei ya miaka 50 ya ndoa. Karibu sana.
Nashukuru sana. Kuna kipengele kimoja ambacho mimi nawaasa watoto wa kiume na watoto wa kike. Mnapoishi pamoja mkakubaliana, kitu cha kwanza kabisa mjali kuangalia ule uchumi. Uchumi ndio chanzo cha matatizo kwa kila sehemu. Na mama huwa anaondoka pale kwenda kutafuta nini?
Pesa kwa sababu uchumi umeyumba, maisha yamekuwa ni magumu. Vijana wetu mara nyingi huwa wanakimbia. Anaweza sio kwamba ameondoka kabisa, lakini anakimbia majukumu. Kwa hiyo vijana wakae pamoja na wake zao, waone ni nini wanachokifanya, kinaingiaje. Pia pasiwe na siri katika uchumi, pasiwe na siri katika uchumi. Leta kipato chako chote, mkipangie, muone mambo ya lazima. Na sisi tusingezeeka na wazee wetu hawa kama tungeweza kuweka kipato pembeni. Mama, unapoweka kipato chako pembeni ukakificha, baba akaficha, ina maana wanaoumia ni wale watoto. Wekeni kipato, wekeni shida. Ongea shida, na we baba kubali shida za mama, hata kama kwao kule kuna mjomba alimlea ana matatizo, muzipangie kwamba mjomba kule nyumba imeanguka, inabidi huyu binti amsaidie, na we jiingize katikati. Mkifanya hivyo, matatizo ya ndoa yatapungua. Lakini uchumi, kila mmoja anatafuta upande wake, wakati mko pamoja, anaficha huku huyu anaficha, matokeo yake ni kukimbia. Sasa umeficha, labda ametambua, unaona ngoja nikimbie zaidi nikafiche kule, lakini faida haipo. Kama mmezaa watoto, hata wale watoto wanatoa laana. Watoto wanapopata matatizo wanawalaani. Hata huko unakokwenda utapata matatizo tu. Kaa uvumilie, uishi na watoto wako na mme wako. Kaa uvumilie, uishi na mke wako. Hakuna mwanamke mzuri duniani, hakuna mwanaume mzuri duniani, ila ni maelewano na kufanya kazi kwa pamoja. Mkimshujudia Mwenyezi Mungu atawasaidieni.
Asante sana, nikushukuru sana mama kwa mwitikio kwanza, kwa kukubali kuja kutufunda. Bado tunaendelea na darasa hili, bado sisi ambao damu bado mpya, bado tunahitaji elimu zenu ili muendelee kutujenga, ili safari yetu angalau tusipaki mtaroni, angalau tufike kwa heshima, hata kama tunafika huko uzeeni, apatikane wa kuweka shada la maua kwenye kaburi la mwingine, kwamba anampumzisha kwa amani sasa, kwa sababu safari yake imefika kwa heshima na nimeutua mzigo kwa heshima kabisa bila kutelekezana ama kukomea njiani. Asante sana mama.
Nashukuru sana.
Asante sana Afande Asha kwa kutenga muda wa kushiriki nasi katika kipindi hiki.
Nashukuru sana, asante.
Mtazamaji, nami niseme kwamba sina la ziada. Jina langu ni Peter Maresa. Kwa namna moja au nyingine, hii ni Radio Sengerema FM ambayo inarusha matangazo yake kutoka hapa mjini Sengerema, Mwanza, Tanzania, na umesikiliza hiki kipindi maalum. Lakini kwa upande wa Mwanamteule, mtazamaji wa Mwanamteule Media, tukushukuru sana kwa wewe ambaye unatufuatilia katika channel hii pendwa, kwamba kama huja subscribe fanya hivyo, na hapo chini utaona alama ya kengele. Ukibonyeza hiyo alama ya kengele utakuwa ukipata kila tunachokiweka katika YouTube channel hii. Uwe na siku njema, asante na kwaheri.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.